Sasa hayo ni sehemu tu ya mawazo ambayo sisi clubs mbili kubwa tunaweza tukakaa tukakubaliana, tuendelee kutaniana, tucharurane, tuzodoane, tupambane kwenye dakika 90, lakini tunazo interest za pamoja ambazo tukiacha mautani yetu, tukiacha kuzodoana kwetu, tunaweza tukakaa tukaingia kwenye kikao tukasema jamani, hebu twendeni Simba na Yanga katika tukasimamia hivi. Wamefanya hivyo Real Madrid na Barcelona. Ahli na Zamalek ni wapinzani kuliko sisi. Wale wenzetu wanapigana kabisa nje ya uwanja, sisi hapigwi mtu kibao. Sana sana atambua tu bwana, wewe usiingie kwa sababu hapa umekuja na wazee wengi au umekuja na watoto wengi. Lakini hatupigani, hatutukanani, yani tukakaa kama hivi mnakaa. Kwani tusikae pamoja tukawa na jambo ambalo tunaenda kulisimamia? Mfano Gor Mahia na AFC Leopards, upinzani wao unakwenda kwenye ukabila, wanapigana baada ya mechi, lakini kuna jambo wanasema sisi tunakwenda kama Gor and Leopards, tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe wenzetu wa Simba, nimeshukuru kwamba mmekuja na mmeleta hoja ambazo za msingi. Tutakwenda sisi na nyinyi pamoja kushirikiana na kusaidiana, ingawa hili jambo halikuja kwa ajili ya kuisaidia Yanga. Yanga tayari ni kitu ambacho tayari kinajitegemea. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana. Mungu wabariki Azam TV, Mungu asaidie Simba, Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Okay. Tunashukuru tumepata machache kutoka kwa watani wa jadi.